Sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, baada ya mwili wangu kutoa funza na kunuka, madaktari wanataka nikusanya ili waende wanizike kaburini. Wakashangaa napiga chafya mara ya kwanza, mara ya pili, wakadondoka chini, wakawa wamezimia, wenzao wakaumbizana, kipi kinaendelea ndani ya kile chumba? Waliosema hutazaa watabaki wanashangaa watakapoona unanyonyesha, sababu Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 20, Penina alimchekelea Hana na kumupa majina za dharau, lakini wakati Hana alipomzaa mtoto Samueli, Penina mdomo wake ulijaa maji. Ule Yesu aliyefunga kanywa ka Penina akafunga makano ya simba wakati Danieli ametupwa kwenye tundu la simba. Amini na wewe ndani ya mwaka huu adui yako anabaki na kizunguzungu, anabaki na kizunguzungu. Aliyekunenea mema yanamrudia mwenyewe, anaona aibu adui yako. Ay, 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 ay. Hana kafunga mdomo wake, Penina kafunga mdomo. Hana aliponyonyesha. Naona Mungu anaachilia ushindi kwako, naona Mungu anakutendea mema. Madaktari wakadondoka chini, maana yake adui yako na wewe anaenda nyamaza kimya. Aliyekutakia mabaya yanafeli kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haya, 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 bado sijasikia. Hey! Haleluya! Huyo ni Bwana. Hey! Wenza wakasema kipi kimeendelea ndani ya kile chumba? Kipi kinaendelea? Mbona muda unazidi kusonga mbele? Wakatuma nesi mmoja, nenda kaangalia kipi kinaendelea kwenye kile chumba. Tumewaambia wamkusanye. Baada ya kukusanya ile mwili ambayo imeharibika, watuletee taarifa ili twende tukazike kaburini. Nesi kwenda kufika, wanakuta wako chini. Kapeleka taarifa, nimewakuta wako chini, wako chini yeye. Wakaja wenzao madaktari, wakawanyanyua na madaktari wawili wa kiume na mmoja wa kike, wakapelekwa ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi, wakawekewa dripu, fahamu zikawarudia. Fahamu zilipowarudia, wakasimulia kile ambacho wamekutana nacho ndani ya kile chumba. Walibaki na kizunguzungu, wakasema ce n'est pas possible, kwa lugha ya Kifaransa, ce n'est pas possible, il y a possible, ambalo haliwezekani kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu wa mbinguni. Wale madaktari wakaondoka, habari katembea pale hospitalini. Walipofika kwenye kile chumba, walikutana na nguvu za Mungu. Waliokuwa mabubu walifunguliwa, waliokuwa na unafuu wa kurudi tena hospitalini wakarudi manyumbani kwao. Wale madaktari wakaamua, wakampa Yesu Kristo maisha yao, wakaokoka. Na wengine ambao walikuwa hawajawahi kuokoka siku ile, na wakampa Yesu maisha yao. Baada ya hapo ndipo akaninyanyua nikapelekwa ndani ya chumba cha upasuaji. Kwa lugha ya Kifaransa, chumba cha upasuaji kinasema hivi kwamba ni salle d'op. Nilipofikishwa ndani ya salle d'op, wakashona ngozi ya mbavu wale madaktari, ila mfunyanzi Mungu haikumshinda kukutanisha na ile ngozi. Alikuwa amerudisha mifupa yote ya mbavu, alikuwa amerudisha mifupa yote ya mbavu. Tukiwa na nafasi, siku zinaisha, ningevua mavazi kwa wanawake walioolewa muweze kuona mwili huu. Tumechoka na kuchoshwa na mambo ya uongo ya kizazi cha leo. Mtu wa Mungu, hapo hapo madaktari wakashona na ulimi, wakashona na mdomo, wakashona na mikono kama vile mnavyoiona. Baada ya hapo wakaja ndio wakaweka kilaka kwenye tumbo yangu hii. Kilaka sio kilaka cha nguo, ni kilaka ambacho ni nyama walikata kwenye mguu wa kushoto, wakabandika hapa juu, wakashona. Huu mguu haukushonwa na mwanadamu, Yesu mwenyewe alimshona. Tutasikia ushuhuda wake kesho. Baada ya hapo nikawekwa ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi.
Ndani ya kile chumba cha wagonjwa mahututi, nikaisikia sauti kanambia, mwanangu usiogope, niko pamoja nawe. Baada ya kuona na kusikia hiyo sauti, mtu wa Mungu, nikaletewa ukuta mrefu, ukuta mrefu kutoka chini kwenda juu, urefu na upana sikujua mwanzo na mwisho wake. Ule ukuta una mngao fulani, utafikiri ni jua, utafikiri imejengwa kwa dhahabu safi. Nilipoendelea kutazama ile ukuta, mtu wa Mungu, ghafla nikaona watu wawili wameshuka ambao wamevaa mavazi meupe. Mmoja amesimama mkono wa kulia, mwingine amesimama mkono wa kushoto. Nikaona kiganja cha mkono kikaja taratibu kikaganda kwenye ule ukuta, nikabaki natazama. Nataka nikwambie kitu, nataka nikwambie kitu, kitu ambacho nataka nikwambie, katika yote vitabu vyote ambavyo tumetoka kusoma, katika vitabu vyote ambavyo tumetoka kusoma, lakini kuna kitabu kimoja nitaeleza na cha pili. Yesu Kristo kaingia Samaria. Alipoingia Samaria akapokea habari za nani? Za Lazaro kufa, kuwa amefariki, sawa. Lakini Yesu Kristo akafika pale kaburini. Alipofika kaburini akaita na kusema, Lazaro, njoo huku nje. Aliyekuwa amekufa na kutoka funza na kunuka, Biblia inasema alitoka haraka sana kwa neno la Yesu Kristo, maiti ikasimama. Yesu akasema, ondoweni vitambaa kwa mtu huyu. Wakaondoa vitambaa kwa Lazaro. Walipoondoa vitambaa kwa Lazaro, Yesu akasema hivi, mumwache aende zake. Lazaro hakwenda kaa nyumbani. Haleluya! Lazaro hakwenda kaa nyumbani, acheni aende zake. Alienda kushuhudia matendo makubwa ambayo Yesu amemtendea. Mtu wa pili ni mwanamke Msamaria aliyekuwa kahaba mkubwa. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 28. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba mkubwa na alikuwa anafahamika sana huko Samaria. Lakini alipokutana na Yesu Kristo Mnazareti, Yesu Kristo alipomwangalia na huyu naye akamwangalia huyu mwanamke Msamaria. Unajua makahaba wakikutana na mwanaume ambaye sio wake, anaanza piga piga tu macho kama tomdori. Akajua amepata, kumbe amefanya nini? Amepatikana. Yesu alipomwona akamwambia hivi, wewe mwanamke, nipe maji ya kunywa. Sisi wa Samaria na Wayahudi toka lini tukaombana maji ya kunywa? Kanapiga piga tu macho, kanajua kamepata. Yesu akamwambia hivi, ulikuwa na wanaume watano na wasita uliye naye sio wa kwako. Kakashtuka, akatua mtungi wake chini, akasema, he, yawezekana uwe ndiye Masihi tuliyekuwa nasikia. Hakutulia hapo, maana yake amepokea wokovu, kaenda mjini. Jamani ye, njoni mumuone mtu ambaye ameyajua mambo yangu niliyoyafanyaga na hakuwepo. Yamkini ni nani? Ni Masihi. Biblia inasema kuokoka kwa ule mwanamke kahaba aliyekutana na Yesu, maelfu ya watu wa kwenye mji ule waliokoka. Walifanya nini? Waliokoka. Sasa na mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa naishi maisha ya kiburi, ambaye nilikuwa jambazi wa fungo la kumi, ambaye nilikuwa sisamehe, ambaye nilikuwa mwenye kujihesabia haki. Yesu amenifanya hivi. Ushuhuda unaosikia na nyimbo ambazo nasikia ninazoimba na maombi na maombezi ninayoombea watu, Ninavyokushuhudia kwenye madhabahu ya Mungu, tayari imeshafikia nchi 18 za Afrika ya Kati na Mashariki za Maziwa Makuu, ikiwemo nchi ya South Africa, ikiwemo nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, ya Rwanda na kadhalika. Watu wameendelea kuokolewa, watu wameendelea kupona shida zao. Nikishuhudia na kusema ya kwamba Yesu Kristo Mnazareti alinifufua siku ya tatu. Na maanisha hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Kule Samaria kulikuwa na mchawi mmoja, alikuwa anafahamika kule Samaria kuwa yeye ndiye Mungu wa wapi? Wa kule Samaria. Lakini baada ya Stefano kuuawa, Filipo na wengineo wanafunzi wa Yesu Kristo walikotawanyika wakwenda kukaa, wakaendelea kuhubiri habari njema. Filipo alipofika Samaria akahubiri habari njema ya Yesu Kristo. Viwete wakatembea, wagonjwa wakapona, waliokuwa na mapepo ikawatoka wakapona. Ule aliyekuwa anaaminika kuwa ndiye Mungu wa kule Samaria ambaye ni mchawi na alikuwa anaitwa Simoni, watu waliposikia injili inavyohubiriwa, watu wakaokoka. Ule ule mchawi akasema hamna tena haja ya kudanganya watu, naye akaamua akamupa Yesu Kristo maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ya kwamba hapana kuamini leso ya upako ni mwiko. Hapana kuamini kikoi cha upako ni mwiko. Yesu hasaidiwi na chochote. Kama Simoni mchawi aliokoka, Yesu mwenyewe aliyekufa, Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8, Yesu aliyefufuka siku ya tatu, huyu huyu Yesu Kristo ndiye na mimi akanifufua. Na ule ule Yesu Kristo ndiye akafufua Lazaro. Ule ule Yesu Kristo jioni hii ya leo ndiye anaenda fufua maisha yako. Huyo huyo Yesu Kristo aliyefufuka ndiye atakayefufua uchumba wako. Mimi siko Yesu, mimi ni binadamu kama wewe. Lazaro alipofufuliwa na Yesu Kristo alienda akashuhudia mjini na vijijini. Baada ya hapo alikufa tena na akazikwa kaburini. Lazima tutimize andiko. Tulitoka kwa mavumbi na tutarudi tena wapi? Kwa mavumbi. Mpaka kesho ambaye hatarudi mavumbini ni mmoja tu, ni Yesu Kristo peke yake. Anatuandalia makao wapi? Mbinguni. Lisilowezekana kwa wanadamu lawezekana kwa